Ni matumaini yangu na ni muhimu sana pia kufanya kazi kama timu moja ili muweze kufikia malengo ya taasisi kwa upana wake na si malengo ya mtu au kiongozi mmoja. Kwenye mada inayohusu muundo wa serikali na namna serikali inavyofanya kazi, hapa mtauelewa vizuri zaidi muundo wa serikali ulivyo na jinsi unavyofanya kazi. Mtaielewa vizuri zaidi itifaki na kuheshimiana kwa ngazi mbalimbali kutoka mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, wakurugenzi pamoja na wakuu wa idara na hata wananchi. Nalizungumza hili jana, nilikuwa nazungumza na nashukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Utawala Bora amesema kwamba ziko kasoro nyingine ambazo tumeziona na ni muhimu tukafanya marekebisho. Kuheshimiana kwa wateule wa rais. Wako watu wanasema mimi mteule wa rais na hawataki kumsikiza mwingine hata kama kiitifaki yuko juu yake, kwa sababu pia naye ni mteule wa rais. Hapana. Rais anayo mamlaka kuteua wote kwa mujibu wa kada, lakini iko itifaki ya kada na kada. Jana nimelieleza kwa mawaziri na nalieleza kwenu pia. Tumeshuhudia mawaziri wanaanza safari hapa, wanaenda kufanya kazi kwenye mikoa, hawatoi taarifa kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa anapata taarifa kwamba tuna waziri hapa, waziri wa wizara fulani, lakini hajaripoti ofisini na ameanza kufanya kazi ndani ya mkoa. Kiongozi wa serikali wa mkoa hajui. Hilo halikubaliki. Hata kama mkuu wa mkoa naye ameteuliwa na rais, na wewe rais waziri umeteuliwa na rais, lazima tutambue kwamba kila mmoja kwa uwepo wake ni sehemu ya utawala bora. Kwa namshukuru sana waziri wa nchi utawala bora, amelieleza na mimi nalirudia kwa kuwa nilieleza jana kwa mawaziri na kuwataka sasa wazingatie kutoa taarifa siku 2, 3, 4 kabla hajaondoka kwa mkuu wa mkoa kwa shughuli atakayoifanya ndani ya mkoa, hata kama wilaya iko pembeni mwa makao makuu ya mkoa na ni rahisi kwake kuifika wilaya kuliko makao makuu ya mkoa, ni vyema mkuu wa mkoa ajulishwe, na mkuu wa mkoa ataandaa itifaki ya kumpokea waziri na kumruhusu kuingia ndani ya mkoa. Na wakati mwingine nimewakumbusha mawaziri jana kwamba mkuu wa mkoa atakupa pia psychology ya maeneo unakokwenda na namna ya kuteko jambo unalokwenda kulizingatia. Kwa ni vizuri, na naamini sasa itifaki hiyo itazingatiwa. Lakini na nyinyi wenyewe wakuu wa mikoa wenyewe mnafanya ziara, mnaenda kwenye mikoa mingine, hamsalimii kwa mkuu wa mkoa wenzako. Mkuu wa mkoa mwenzako anasikia umefika mkoani na yeye hajui. Ukipata tatizo utashindwa kuripoti baadaye. Wote mmetolewa na rais, lakini kila mmoja amepewa eneo lake. Sasa umetoka kwenye eneo lako, umeingia kwenye eneo la mwenzio. Heshimu uwepo wa mwenzio kwenye eneo hilo, hata kama wote mko kwenye daraja moja. Haya ni mambo ambayo sote tunataka pia tuyafanyie kazi na tutambue uwepo wa itifaki hizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.